Mpendwa mtazamaji wa Catholic Moshi Online TV, karibu leo kusikiliza historia ya maisha ya mtakatifu wa leo, Mtakatifu Hilarioni, mtawa na mkaa pweke. Hilarioni alizaliwa Tabara katika nchi ya Israeli mwaka wa 291. Wazazi wake walikuwa wapagani, wakampeleka shuleni mjini Alexandria, Misri, na kule aliongoka na kuwa Mkristo baada ya mwalimu wake kumfundisha dini ya Kikristo. Alibatizwa alipokuwa na umri wa miaka 13. Zamani zile sifa ya Mtakatifu Antoni wa Jangwani ilienea katika Misri yote, na Hilarioni aliposikia sifa zake hizo alikwenda kumwona na kukaa naye kwa miezi miwili chini ya uongozi wake, akijifunza maisha ya toba na fikara. Alipomwona Mtakatifu Antoni, alitambua kwamba mamlaka ya dunia hii ni ubatili mtupu na kumtumikia Mungu ndiko kunakofaa. Aliazimia rohoni mwake kuwa mkaapweke. Aliporudi Palestina na kukuta kuwa wazazi wake wamekwisha kufa, aligawa urithi wake kwa maskini, akaenda kuishi maisha ya ukaa pweke katika jangwa la majumba karibu na Gaza kule Israeli. Aliishi maisha ya kujinyima, ufukara na kujitesa. Akawa mtawa wa kwanza mkaapweke kule Palestina. Huko jangwani alikuwa na nguo chache tu, wala hakuweza kujikinga na jua na baridi. Posho yake ya kila siku ilikuwa tini 15 ambazo alizila saa ya machweo ya jua. Hata hivyo, kiasi hiki cha chakula hakikumtosha, ingawa aliongeza majani machache ya mboga. Kwa sababu hiyo alidhoofika sana. Kuna wakati alijisikia sala kuwa kavu na ngumu. Alijisikia kana kwamba aliachwa na Mungu, lakini hali hii ilimfanya aendelee kusali zaidi. Inasemekana alifanya miujiza mingi. Mafuta aliyoyabariki yaliwaponya watu waliokuwa wameumwa na nyoka na wadudu, na kwa sala zake mvua ilianza kunyesha tena baada ya ukame wa miaka 3. Kwa maombezi yake mwanamke tasa alipata mimba akazaa mtoto. Wakati fulani baada ya tetemeko la nchi, sala zake ziliuokoa mji na mafuriko ya maji. Mahali popote alikokwenda watu walimfuata, ingawa hakupenda kwa sababu hakutaka kujulikana sana wala hakutaka kuangaliwa kama mtakatifu. Ingawa alikaa nchini Palestina kwa muda wa miaka mingi, alienda Yerusalemu safari moja tu, kwa sababu alitaka watu waelewe kwamba Mungu yuko kila mahali wala haabudiwi katika mji mmoja tu. Na hilo ndilo fundisho kuu alilotuachia Mtakatifu Hilarioni Maana yake ni kwamba hatuna budi kusali na kumsifu Mungu mahali popote tulipo na hasa mioyoni mwetu. Akiwa na umri wa miaka 63 alikwenda Misri kutembelea sehemu zile alizoishi Mtakatifu Antoni na kukuta alishafariki miaka 5 iliyopita. Wakati wa madhulumu ya Kaisari Juliani, Hilarioni alikimbilia katika jangwa la Libya. Baada ya madhulumu haya, alivuka kwenda Sisilia na kuishi kule hadi alipotambuliwa na wafuasi wake wa zamani. Akiendelea kutafuta mahali pengine pa kuishi mbali na watu, akaenda Dalmatia, Yugoslavia, na baadaye akaenda katika kisiwa cha Kipro, mahali alipokufa peke yake katika pango akiwa na umri wa miaka 80. Alipokuwa karibu ya kufa, Hilarioni alianza kutetemeka na kuogopa. Kisha akatulia akisema, "Ee roho yangu, umemtumikia Mungu muda wa miaka 80. Kwa nini unaogopa sasa?" Basi akafariki dunia mwaka wa 371 akiwa na umri wa miaka 80. Mtakatifu Epifanio alimfahamu Hilarioni na alishangazwa sana na maisha yake, hata akamwelezea Mtakatifu Jeronimo yale yote aliyoyajua kuhusu maisha yake na utakatifu wake. Jeronimo aliandika historia ya maisha yake, na kwa maandishi yake tumefahamu maisha ya Mtakatifu Hilarioni. Niliyekuletea historia ya maisha ya Mtakatifu Hilarioni Mkaapweke ni mimi mseminari Eladius Engelberti Chami wa kituo cha malezi cha Mtakatifu Karoli Lwanga, Karanga, Jimbo Katoliki Moshi. Mtakatifu Hilarioni, mtawa na mkaa pweke, utuombee.
Njooni baba, mama na watoto, njooni wote mbele za Bwana, tumtolee shukrani zetu kwa kutoa sadaka. Ndege wanamshukuru kwa sauti za kupendeza, na sisi tumshukuru kwa zawadi alizotupa. Njooni.
Alfajiri ya kupendeza ni siku njema, siku yenye baraka.
Jua limekwisha chomoza, laamsha wote waliolala. Ndege nao wanalialia kumshukuru Muumba. Njooni, njooni baba, mama na watoto, njooni wote mbele za Bwana, tumtolee shukrani zetu kwa kutoa sadaka. Njooni baba, mama na watoto, njooni wote